Kama unavyoona tumeongeza lita 5 zingine za maji ukijumlisha na lita 3 zile za mwanzo na kuwa ni lita 8. Tutamalizia lita 3, lita 2 mpaka lita 3 baadaye. Kumbuka lita 1 ya sulfonic acid na SLES inatutengenezea lita 25 za sabuni ya maji. Lakini sisi tunatengeneza lita 10, ndio maana tuna vipimo nusu nusu. Lakini nusu ya lita 25 maana yake ni lita 12 na nusu. Kwa hiyo tutatengeneza sabuni yetu lita 10 au 12 na nusu, sio mbaya. Kama mnavyoona sabuni yetu imeleta povu kabisa. Kwa baada ya hapa sasa tutaweka chumvi yetu, yale maji tuliyochanganya na chumvi, ili tuweze kuongeza uzito zaidi. So baada ya tunaweza tukaweka maji ya chumvi, huku tunaendelea kukoroga. Basi. Okay, kumbuka unaweka chumvi, usiweke chumvi nyingi sana kwa sababu itakata povu. Okay, ndugu mtazamaji, kama mnavyoona sasa sabuni yetu inakaribia kuwa tayari, lakini bado tuna vitu hatujaweka, tuna glycerin hapo, tuna rangi na vitu vingine. Kwa hiyo baada hapa tutamalizia kwanza kuweka maji yaliyobakia kama lita 3, 4 mpaka 4 hivi, ili tuweze kupata lita 10 zetu. Kumbuka nimesema tunatengeneza kwa vipimo vya nusu, manake lita 20, manake tungekuwa na vipimo lita moja moja ya sulfonic acid na SLES. Na glycerin pia tungekuwa na nusu lita, lakini leo hii tunatumia glycerin robo, sulfonic acid nusu na SLES nusu, sababu tunatengeneza sabuni nusu ya lita 25 ambayo ni 12 na nusu. Kwa hiyo tutatengeneza lita 12 na nusu au lita 10. Haya, ongeza maji. Tunaendelea kukoroga. Basi shia hapo kwanza. Ndugu mtazamaji, ukiwa unakuwa unaona povu letu lilivyo jingi sana. Ongeza tena maji tumalizia yaliyobaki. Kunaendelea kukoroga. Okay. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona sabuni yetu. Sasa baada ya hapa tutakwenda kuweka rangi. Tutakwenda kuweka rangi. Unaweza kufungua kikopo cha rangi. Sasa rangi inabidi uwe makini, rangi hizi zina nguvu sana. Kwa hiyo ukiweka kidogo tu inabadilika rangi kabisa. Kwa hiyo unaweza kuweka kidogo kidogo kwanza. Kama ungepata kijiko hivi kwa nzuri zaidi. Kijiko wapi? Subiri, subiri nilete kijiko. Okay, hapa tutaweka rangi sasa. Kama kijiko kimoja hivi unaweza kuweka. Huko tunaendelea kukoroga, kitia tia tu. Weka tena, weka tena. Okay, subiri kwanza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sabuni yetu inaanza kubadilika rangi kwa kuwa ya blue. Weka tena, weka tena, weka tena. Na kipimo hiki ni kidogo sana, kwa hiyo unaweza kuamua ukaweka kakopo kote, lakini nusu yake sio mbaya sana. Sabuni yetu inabadilika. Kumbuka kukoroga sana. Unapokoroga sana ndivyo sabuni yako inakuwa na ubora zaidi. Rangi imeongezeka na rangi. Ongeza sana kidogo. Bas, tosha. Ndugu mtazamaji, rangi yetu hii ya blue kama mnavyoona imebadilika kabisa rangi. Okay, kama mnavyoona mtazamaji, sabuni yetu inakaribia kuwa tayari.
Na povu jingi kabisa kama mnavyoona, na rangi imekorea kabisa. Okay, sasa tutaweka glycerin. Hii ni glycerin yetu, tutaweka nusu ya hiki kikopo. Okay, tutaanza kuweka glycerin, weka. Sasa tunaendelea kukoroga tena. Bas. Glycerin yetu inasababisha sisi kusababisha sabuni yetu iwe laini na ya kuteleza wakati wa kutumia. Sababu sifa moja wapo ya sabuni ni kuteleza. Na pia inakusaidia wewe kuweza kuondoa ule kwa kamavu ambao unaweza kubaki kwenye mikono wakati unaitumia sabuni yako. Ndio kazi kubwa ya glycerin. Na hatua yetu ya mwisho kabisa tuta apply perfume. Perfume yetu kama unavyoiona hii hapa. Hii perfume ni ile tofauti. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza perfume hii kama ni sawa na ile ambayo tunajipulizia. Sina hakika sana kwa sababu marashi yapo tofauti tofauti, lakini hii ni special kwa ajili ya kutengenezea sabuni. Kuna aina nyingi sana za perfume. Hii ni perfume yetu inaitwa Jasmine, lakini kuna perfume zingine zinaitwa lemon, nyingine zinaitwa apple na yoyote utakayoipenda actually. Kuna zipo ambazo zina harufu ya banana au ya matunda mbalimbali. Kwa hiyo wewe utakayopenda ndio utabidi uitumie. Kwa unaweza kufungua perfume sasa, tuweze kuapply perfume yetu. Okay, sasa tutamimina perfume tutamimina kwanza nusu ili tuweze kuangalia ni harufu gani tuliyopata. Kama tumeridhika nayo tutaacha. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga basi. Ndugu mtazamaji, sisi tuko karibu hapo tunaanza kusikia harufu ya perfume yetu Jasmine, na harufu nzuri sana. Unasikia? Yes, kwa hiyo perfume imekuwa na harufu nzuri nzuri kupita maelezo. Angalia. Tutaendelea kukoroga na tuhakikishe sabuni yetu imekuwa nzuri zaidi. Harufu nzuri sana. Harufu iliyoko humu ukifulia nguo yako hati lazima itatoka inanukia vizuri vizuri sana. Endelea kukoroga. Luksa, ukiweza kukoroga hata dakika 20 ni sawa, kwa sababu ndio itaendelea kuchanganyikana vizuri. Sabuni yetu ni nzito kwa sababu naisikia ninavyokoroga na uzito ambao unatakiwa kabisa. So almost sabuni yetu iko tayari unavyoona, na baada ya kukoroga hivi tutaiacha kama nusu saa hivi ili povu liweze kuisha kabisa, ibakie sabuni yetu. Kwa povu litatuama na sabuni itakuwa tayari kuweka kwenye vifungashio kwa ajili ya kupeleka sokoni katika matumizi yako binafsi. Kwa ndugu mtazamaji, hapa ndo mwisho wa kutengeneza sabuni yetu ya maji kwa ajili ya kufulia, kuoshea vyombo na matumizi mengine kama kuoshea magari na vitu kama hivyo. Kwa video kama hizi endelea kutembea akaunti yetu ya YouTube Pius Justus Mlilo, utapata video nyingi zaidi ya hizi. Asante sana, nikutakie siku njema.